Tunatoka hadharani makusudi ili mujue kwamba profesa alisema atapambana na sisi. Akikubali tukae meza moja, tuko tayari tukae meza moja tuendeze chama chetu. Akisema anataka mapambano, tutaendeleza mapambano mpaka tuhakikishe tunaipeperusha bendera yetu wakafe vyovyote liwavyo na liwe. Hatutaweza kunyamaza. Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu, mpaka leo watu wanatembea na risasi pale Zanzibar kwa ajili ya chama hichi, chama cha wananchi CUF. Sasa leo tukisema eti anakuja mtu chama hakijui hata katiba, hajawahi kuwa hata katibu wa tawi, hajawahi hata kuwa mjumbe, leo mwenyekiti anampa ukurugenzi, anatuvurugia chama hichi, hakitawezekana hata siku moja. Ndugu zangu, na waomba wa Tanzania kwamba CUF ni mama yetu, CUF ni chama chetu. Tukitetee, tuhakikishe kwamba chama hichi kinaimarika kama makusudio yetu yalivyo. Hatutayumba hata siku moja.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama ambao mliokuja hapa leo kutusikiliza. Waheshimiwa, kikao chetu hichi cha leo ni sakata letu ambalo lilitangazwa jana na bwana mkubwa Ngulangwa. Waheshimiwa, mimi kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Faki, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Bahati mbaya mimi sikushitakiwa wala sikufukuzwa kwa sababu waliniogopa sana kwa kule Zanzibar. Waliona kwamba wakinishtaki mimi, wakinifukuza mimi, ndio watazidi kukiangamiza chama kwa upande wa Zanzibar. Lakini nikasema na mimi lazima nisimame na haki kwa sababu ni mtu wa haki, na sitarudi nyuma kwa sababu ya ujumbe wa baraza kuu langu. Kama na wao wataamua na mimi wanifukuze, potelea mbali. Waheshimiwa waandishi, kwanza nitakachokisema kwamba chama hichi si cha Profesa Lipumba, chama hichi si cha Sakaya, chama hichi si cha Hamisi Mohamed, wala chama hichi si cha Kambaya. Wanachokifanya wenzetu akina Ngulangwa na wenzake ni kutuhakikishia kwamba wale viongozi ambao wanaokubalika katika jamii wanawafukuza ndani ya chama hichi. Kwa hili hatutakubali mpaka damu yetu ya mwisho itakapomwagika. Kumuondoa Kambaya katika chama hichi ambaye amepambana na Maalim Seif kuhakikisha kwamba anamuweka Buguruni Profesa Lipumba, leo anatuletea bla bla eti wanamuondosha Kambaya. Hili hatutakubaliana nalo, tutapambana vyovyote itakavyokuwa. Na tunawaambia tunatoka hadharani makusudi ili mujue kwamba profesa alisema atapambana na sisi. Akikubali tukae meza moja, tuko tayari tukae meza moja tuendeze chama chetu. Akisema anataka mapambano, tutaendeleza mapambano mpaka tuhakikishe tunaipeperusha bendera yetu wakafe vyovyote liwavyo na liwe. Hatutaweza kunyamaza. Chama hichi ndugu zangu kimeharimu maisha ya watu. Kama Zanzibar amekufa mamilioni ya watu, mpaka leo watu wanatembea na risasi pale Zanzibar kwa ajili ya chama hichi, chama cha wananchi CUF. Sasa leo tukisema eti anakuja mtu chama hakijui hata katiba, hajawahi kuwa hata katibu wa tawi, hajawahi hata kuwa mjumbe, leo mwenyekiti anampa ukurugenzi, anatuvurugia chama hichi, hakitawezekana hata siku moja. Ndugu zangu, na waomba wa Tanzania kwamba CUF ni mama yetu, CUF ni chama chetu. Tukitetee, tuhakikishe kwamba chama hichi kinaimarika kama makusudio yetu yalivyo. Hatutayumba hata siku moja. Ndugu zangu, kumekuwa na watu wanaleta fitina, wanaleta chuki, wanaleta ubaguzi, wanaleta kila aina ya chokochoko kuhakikisha kwamba chama hichi viongozi wazuri wanaondoka, wanabakia wao ambao hawajui chochote. Sasa kwa hivyo tumewaona hata makamu mwenyekiti wa Zanzibar anadharauliwa, anadhalilishwa, hata pakifanywa kikao haitwi katika mashauriano yoyote. Leo inafika hatua kwamba makamu mwenyekiti wa Zanzibar haonekani kama ni kiongozi wa chama hichi. Lakini hata viongozi wengine wa hapa Tanzania bara Nao wanabaguliwa kwa sababu eti wanaonekana kwamba huyu ana msimamo huu, kwa sababu wanajulikana kwamba tukimchukua fulani ataweza kuimarisha chama na wananchi watasikia kauli zao, basi wataweza kuhakikisha kwamba wananchi hao wanawakubali viongozi hao. Tumemwona kama Mheshimiwa Kambaya amekuwa ni mdau wetu mkubwa hasa kwa vyombo vya habari. Leo unamchukua mtu kama Ngulangwa, hajawahi kuwa hata mjumbe wa tawi, ambaye hajui historia ya chama hichi, hajui kuelezea sera ya chama hichi, hajui itikadi ya chama hichi. Hata juzi alifanya semina, itikadi yetu ya utajirisho natakiwa ifafanue, hajui. Anatuletea mambo ya mambo ambayo ya ajabu ajabu, mambo ya ujamaa. Yaani itikadi ya utajirisho na ujamaa wapi na wapi? Yaani utashangaa. Sasa ukimwacha mtu kama Kambaya, maana yake mwenyekiti ni kuhakikisha kwamba unataka chama chetu hatua iliyofikia ni ndogo, kimalize. Kwa hivyo sisi hatutakubali, ndugu zangu, nawaambia, na tushirikiane kwa pamoja. Kwa hivyo ninachowaomba ndugu zangu, kwa sababu wazungumzaji waliozungumza hapa ni wengi na muda tuliokuwa nao ni mchache, na waombeni tushikamane Watanzania wote, tuhakikishe wale ambao hawakitakii chama chetu mema, ambao wana lengo la kuhakikisha kwamba Zanzibar chama kimeondoka, wamewaondoa viongozi wote wa Zanzibar ambao wana uwezo wa kukisimamia chama na kukijenga chama katika kipindi kile kigumu tulichokuwa nacho. Sasa leo tukisema eti tunawaachia eti kule Zanzibar hakuna mtu, chama kisiweko, Pemba nzima sasa hivi watu wanapachua bendera, tunawaambia msipachue jamani, lazima turudi kwenye chama chetu kwa sababu viongozi wao wa Zanzibar wote wameondolewa. Hili hatutalikubali. Mwenyekiti tutapambana naye, asiye mwenyekiti tutapambana naye, Ngulangwa tutapambana naye, tuhakikishe kwamba chama chetu kinarudi kwenye mstari. Waheshimiwa, tunachofanya sasa hivi tutafanya ziara katika mikoa yote, hatufichi, tunasema ukweli. Tutakwenda kisiwani Pemba karibuni, tutakuwepo kisiwani Unguja, tutafanya vikao kama hivi katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hivyo tunachowaomba Wazanzibari, hasa Wazanzibari, washirikiane na sisi kuhakikisha kwamba tunakijenga chama chetu, na wenzetu walioko Tanzania bara washirikiane na kina Kambaya. Hakuna kiongozi wote tunajua kwamba aliyekinusuru chama kwa upande wa Tanzania bara ni Mheshimiwa Kambaya. Tushirikiana naye kuhakikisha kwamba tunajenga chama kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hiyo ndio zawadi ambayo kwa ametupa mama, kwa hivyo lazima tuithamini. Ndugu waandishi, jina langu ni Ali Makame Issa. Nilikuwa bado sio kama nilikuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu CUF Taifa, na kwa bahati niliwahi kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa bahati nilipopewa nafasi hii ya unaibu katibu mkuu, nilikabidhiwa na majukumu karibu matatu au manne. Jukumu la kwanza niliambiwa, fanya kila njia waunganishe Wazanzibari wenzako. Hilo la kwanza. Lakini la pili nikatakiwa nisimamishe wagombea majimbo yote Zanzibar. La tatu nikatakiwa niwe na mahusiano ya karibu na serikali ya Zanzibar, kwa sababu sisi serikali ya mapinduzi ya Zanzibar tunaidai malimbikizo yetu ya ruzuku zaidi ya bilioni 1 na kitu. Sasa kwa sababu ni majukumu nilikabidhiwa kwenye baraza, nikaenda kuyafanyia kazi. Nashukuru kwamba tuliweza kusimamisha wagombea kwa 90% udiwani, ugombea ubunge na uwakilishi. Hata ACT hawakufikia lengo kama tulifikia sisi. Lakini jengine nikawaunganisha vizuri tu wanachama na viongozi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa kitu kimoja. Jengine nikafuatilia utaratibu wa kudai malimbikizo ya pesa zetu. Malimbikizo haya ya pesa ya ruzuku kule Zanzibar inapatikana vipi? Kwamba chama ambacho kuwa kinapata ushindi wa urais huwa wanapata milioni 300, yani 30% Kama sikosea, 30% ya pesa ya ruzuku. Ruzuku inatolewa bilioni 1 kila mwaka na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa vyama vya upinzani. 50% ya ruzuku hiyo inakwenda kwenye vyama ambavyo kwa vimepata wawakilishi. 30% chama ambacho kwa kimepata mgombea urais, na 20% inakwenda kwa vyama ambavyo kwa vimepata udiwani. Sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2010 mpaka 15 walikipatia chama cha wananchi CUF ruzuku mwaka mmoja tu, ambao kwa ni wastani wa milioni 300 na kitu hivi. Kwa hivyo ikabidi lazima tuendelee kuidai ile ruzuku. Kwa hivyo nisingeweza kufanya hivyo bila kuwa na ukaribu wa serikali. Lakini mara baada ya uchaguzi ikatoka, wakati mimi nikiwa miongoni mwa watendaji wakuu wa chama pale Zanzibar, nilichokifanya ni kwamba ililetwa barua kutoka tume ya uchaguzi kwamba tupeleke mgombea kwenye nafasi ya uspika. Wakati nimepata barua ile, siku ya pili yake nimekuja Dar es Salaam kwenye kikao cha baraza kuu. Baraza kuu, wakati sasa mimi ni naibu katibu mkuu, ikawa lazima niingie kwenye kikao cha kamati ya uongozi. Lakini tulipokwenda kwenye kikao cha kamati ya uongozi, mwenyekiti akaanza kusema twendeni tukazungumze na wajumbe wa kamati tendaji. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar Mheshimiwa Musa Haji akamuuliza mwenyekiti, sasa tunakwenda kule kuzungumza na kamati tendaji kwa ajenda ipi? Sisi hapa kamati ya uongozi tuondoka na ajenda ipi? Kikao chetu kinazungumza nini? Nazungumza haya ili kuthibitisha maneno ambayo kuwa anazungumza mama hapa aliyepita, kwamba tatizo la chama chetu hakifati katiba, na mwenyekiti pamoja na uzuri wake alionao, lakini mbona haheshimu katiba? Sasa matokeo yake tukatoka hivyo hivyo. Wasema kule Mtwara kuna wenzetu mpaka sasa hivi wako ndani nini, baada ya uchaguzi twendeni, tutajua la kusema huko huko. Hicho ndio kikao maazimio ya kamati ya uongozi. Maneno ambayo kwa yamezungumzwa ni hayo. Mimi naelezea ukweli. Tulipokwenda kwenye kamati, kikao cha kamati tendaji, matokeo yake tukajadili uchaguzi ulivyokuwa, demokrasia imebakwa na nini na nini na kila kitu. Lakini jengine akasema kuanzia sasa hivi tususie uchaguzi, tusishiriki uchaguzi wowote. Kwa bahati ndugu yangu Kambaya akamwambia mwenyekiti, kikao hichi hakina mamlaka ya kufanya hivyo, na hasa tukiangalia kwamba mkutano mkuu umeshatoa agizo tusisusie uchaguzi wowote. Kwa hivyo mtakapoandika maazimio msije mkaliandika azimio hilo. Kwa bahati nikamwambia mimi nimepata barua tukagombee uspika. Asema uspika hatujapata uwakilishi wala nani tupate uspika. Nikamwambia pembeni, kwani sisi tunapogombea urais wewe una 100% kwamba utapata urais? Lakini unajua itafika pahala, kuna siku utapata urais, kuna siku tutapata wabunge wengi, kwa hivyo wacha tushiriki. Akanyamaza. Matokeo yake mimi nikaenda kugombea uspika. Kwenda kugombea uspika, kabla sijakwenda kugombea akanipigia simu akanambia, wewe unakidhalilisha chama, sisi tumeshatoa msimamo kwamba tusishiriki uchaguzi wowote. Sasa na mimi kwa sababu naitetea katiba na thamini maamuzi ya mkutano mkuu, nikamwambia mimi nitakwenda kugombea. Kama mimi sikuja kwenye chama kibiashara, mimi nimekuja chama kwa ajili ya kutetea haki. Mimi nitakwenda kugombea uspika. Akanambia nikimaliza uradi wangu, ilikuwa alfajiri, nitakushughulikia. Yaani kama mimi nilikuwa na makosa, ilikuwa hoja ipelekwe kwenye vikao halali, nijadiliwe, halafu niitwe, nisikilizwe. Lakini anaambia nikimaliza uradi wangu nitakushughulikia. Hii ni kuonyesha mwenyekiti namna gani, pamoja kwamba ni profesa tunampenda, kafanya kazi muda mrefu, lakini inafika pahala sasa hivi atakavyokiendesha chama au anavyokiendesha chama, anaua upinzani. Natumia lugha hiyo kwa sababu leo utahamasisha vipi watu wadai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, wakati wewe mwenyewe unashindwa kulisimamia hilo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi, sisi tuna mengi ya kuzungumza, lakini mtangulizi alisema huu ni mgogoro, tungeomba mpunguze ili tutafute suluhu. Mimi na hesabu kwa mujibu wa kikao kilivyoendeshwa, sijafukuzwa na mimi ni mwanachama halali na ni kiongozi. Nayazungumza haya kwa sababu kwanza, kama ilikuwa na makosa nipelekwe kwenye kamati ya maadili, lakini kamati ya maadili, ndugu waandishi, haipo, ilikuwa haipo. Kwa nini nazungumza haipo? Kamati ya maadili inaundwa na watu 9, lakini mimi nilipewa taarifa tarehe 24 mwezi uliopita kwamba naitwa kwenye kamati ya maadili tarehe 30. Nikaenda kwenye kamati ya maadili, sijui nashtakiwa kitu gani. Dakika 10 kabla ya kwenda kwenye hiyo kamati ndio nikaletewa barua, nikaambiwa miongoni mwa mashtaka ambayo kwa nashtakiwa ni kushiriki kugombea uspika wa Baraza la Wawakilishi wakati chama kimesema hatushiriki uchaguzi wowote. Sasa jamani, tutafakari, twaunda chama kwa misingi ipi? Ikiwa hushiriki uchaguzi katika chama, lengo lako ni lipi? Matokeo yake nilipofika, nilipoiona kamati, nikawaambia walikuweko manaibu wawili, mmoja ambaye kuwa ashatimiza mwaka kukaimu unaibu na mwingine ikawa ni aliyeteuliwa hajathibitishwa ukurugenzi wa itifaki. Waliobakia ilikuwa ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara, naibu mkurugenzi wa itifaki wa Tanzania Bara. Lakini hata yule makamu mwenyekiti ambaye wa Zanzibar, ambaye kwa mujibu wa sheria ndiyo angefaa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, na yeye kaitwa kwenye kamati ya maadili. Sasa nikawaambia, jamani, kwa mujibu wa sheria nyinyi watatu sina pingamizi na kuwa wajumbe wa kamati ya maadili, akiwemo makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara na naibu mkurugenzi wa itifaki. Lakini huyu naibu katibu mkuu wa Zanzibar hajathibitishwa wala hajapelekwa kwenye baraza kuu, kwa hivyo haiwezekani. Nikamwambia Sakaya, wewe ulipokuwa mbunge kabla ya kuapishwa ulipelekwa kwenye kamati za bunge kufanya kazi? Kwa hivyo kama hujaapishwa huwezi ukafanya kazi za kamati, na hawa hawawezi wakafanya kazi ya kamati ya maadili kabla ya kuthibitishwa kwamba ni wajumbe halali. Kwa hivyo mimi sikubaliani na mahojiano ambayo kwa nitahalalisha haramu, kwa sababu mnavunja katiba. Mimi nikatoka, lakini baya zaidi mnanipa mashtaka yangu dakika 5 kabla ya kuja kuhukumiwa. Hata hao makaburu waliokuwa wakiwatesa watu wa Afrika Kusini walikuwa hawafanyi mambo kama haya. Hivi kweli nyewe mnatetea haki? Nikamwambia nendeni mkatengeneze kamati ya maadili halafu mniite, nitakuja. Lakini jengine baya, wakati tunakwenda kwenye kamati ya baraza kuu, tunakwenda kwenye baraza kuu, mwenyekiti mara baada ya kukaribishwa kufungua kikao, kwa kawaida mnaangalia akidi, halafu mnasoma ajenda, baadaye ndio kikao kinaendelea. Mwenyekiti akasema hivi, kabla ya kufungua kikao nataka muathibitishe watu ambao kuwa nimewapendekeza kuwateua, nikishirikiana na makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti Zanzibar akamwambia pale pale, mimi huku nishirikisha, na yule wara akasema vile vile. Wakati anatakiwa anapomteua mtu yoyote kushika nafasi ya ukurugenzi au ya cheo chochote, lazima ashauriane na makamu wawili, lakini leo hashauriani nao, na alipomwambia makamu wa Zanzibar hata kumsikiliza hakumsikiliza. Sasa tukaona hapa mwenyekiti anavunja katiba kwamba leo unataka wathibitishwe wajumbe kabla ya kikao hakijafunguliwa. Sasa ndugu zangu, muda tulionao ni mfupi, lakini tunaelezea tu baadhi ya vipengele ambavyo mwenyekiti anavunja katiba. Tunamuomba mwenyekiti wetu, tunamuomba sana, sisi tunasubiri kwa sababu subra ndiyo akili.
Ukitaka ujue kipimo cha mwenye akili ni subra. Hatukubaliani na maamuzi walioyapitisha kwenye kikao cha baraza kuu feki. Na bado sisi tunajitambua ni wanachama na ni viongozi, na mashtaka yetu tutayapeleka kwa msajili, na tunaamini msajili wakati ni mlezi wa chama alitenda haki alipomrudisha mwenyekiti baada ya kuona katiba haikufuatwa. Na sisi tunaamini msajili atatutendea haki kwa sababu katiba haikufuatwa. Asanteni sana ndugu wangu.
Salamu alaikum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuamka tukiwa wazima na tukiwa tuhai. Na tumwombe tena Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uzima huu na ujasiri huu aliotupa wa kuweza kupambania haki za Wazanzibari na kwa Tanzania kwa jumla. Ndugu waandishi wa habari, nafikiri kilichotokea mlikisikia kule kufukuzwa kwa wajumbe wa Baraza Kuu 6 kutoka Zanzibar na 2 kutoka Tanzania bara. Na kilichotupelekea kufukuzwa si mengine, ni kile ambacho tunachokiamini kuilinda katiba. Kwani katiba ndiyo msingi mama wa kila taasisi, imejiwekea malengo yake kwa kutimiza yale wanayoahidi katika katiba wanazozitumia. Hata tukenda kwenye dini, Waislamu wana Qur'an, yote yanayotokea wanarudi kusawazishana, lakini tukenda kwenye Biblia nao kwa wenzetu wa Kristo nao wanakuwa wana misingi yao katika dini zao kutokana na vitabu vyao. Sasa imejiri kufukuzwa tu kwa kusema kwamba mwenyekiti unapinga katiba. Mwenyekiti, katiba ndiyo nguzo mama ya hii taasisi. Kwa mfano, mimi nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake. Nikiangalia katiba hakuna ilipompa mamlaka mwenyekiti ya kuniteua. Mimi nateuliwa au nachaguliwa na mkutano mkuu wa jumuiya ya wanawake. Lakini mwenyekiti kwa mamlaka alionayo ambayo anavunja katiba ameniteua. Lakini katika kuniteua kwake ameniweka ni kaimu kwa muda wa kipindi nisichokielewa. Kwa kugundua hivyo ndivyo tukaanza kupiga kelele, mwenyekiti, sistahiki mie kuwa tena mwenyekiti wa jumuiya, kwa sababu katiba yetu ya 2014, ingawa jana tulisomewa mashtaka kwa katiba ya 2019, wakati katiba hii ya 2019 haipo kwa sababu inafanya kazi, haijapitishwa na baraza, na hili ndio tatizo. Kwa nini mwenyekiti unakuwa unapinga maamuzi ya baraza, vikao muhimu vya baraza, au unapinga maamuzi ya mkutano mkuu? Kwa sababu sisi tulipobadilisha katiba tulibadilisha baadhi ya vipengele, lakini katiba ile tangu 2019 haijafanyiwa kazi. Wakati ule chama kilikuwa kinapata pesa ruzuku ya kutosha karibu milioni 100 na haikuweza kuchapwa katiba ile ikaletwa ikaweza kufanyiwa kazi, lakini inafanywa kazi katika vipengele ambavyo vya kuwakandamiza na kuendeleza chuki kwa makusudi kutokana na misimamo ya watu fulani kukosoa chama. Kwa mfano mie, ukija kwenye ibara ya 92 kifungu cha 103 kifungu kidogo a, mwenyekiti wa jumuiya wa taifa atakayekuwa kiongozi mkuu na msemaji mkuu wa jumuiya ambaye atachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa jumuiya. Mimi hakuna katiba hii iliyompa mamlaka mwenyekiti kuniteua, lakini niliposema nikahoji, nikaambiwa naanzisha makundi. Lakini pia muda wa kukaimu, katiba hii ibara ya 97 kifungu cha 107 kifungu cha 105 kinasemaje? Basi kifungu cha 105 kinasema kifungu moja kifungu cha 3 inasema kukaimu kwa madaraka hayo kutasita mara tu baada ya mtu aliyekaimiwa atakaporudi katika nafasi yake au mwanachama mwingine kuchaguliwa au kuteuliwa kujaza nafasi hiyo, na kwa vyovyote vile kukaimu huko hakutozidi vipindi viwili vya miezi 6 kwa kila kipindi bila ya nafasi hiyo kujaza, na kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Mimi nimekaa karibu miaka 3 na kaimu. Nikitizama tunaendelea kuvunja katiba, Lakini jambo ambalo jingine lililonikera au lililotukera tulio wengi, tulipitisha katika baraza wakati tunaingia katika uchaguzi kwamba kuna fedha ni deposit, fixed deposit ile.
Fixed deposit.
Tumeiweka kwa ajili ya uchaguzi, tukapitisha katika baraza, na ndio maazimio ya baraza kwamba pesa hii itapelekwa katika majimbo. Kwa yale majimbo ambayo yana mwelekeo mzuri yatapatiwa milioni 10, yanayofuata milioni 5, lakini yanayofuata yatakuwa milioni 3. Matokeo yake chama kimeingia katika uchaguzi mgumu. Hakuna jimbo hata moja lililopewa ile pesa. Tuliosimama katika majimbo haya si Zanzibar wala si bara, tulikuwa na ukata wa hali ya juu. Tukitegemea nini? Kwa sababu ikiwa pesa hizi zote zilipelekwa kwa mgombea wa urais, sasa sio malengo. Malengo tuzitie katika majimbo, tupate majimbo ili chama kiendelee, kwa sababu pale tungepata ruzuku. Lakini pesa ile hatukujua ilivyokwenda. Tukitaka hisabu katika baraza inakuwa ubabe wa hali ya juu, tukihoji fedha inakuwa ni mtihani, na ndio hapo tukaanza kunyoshoa vidole, tukaambiwa waasi. Lakini cha kuchekesha, ni wachekeshe waandishi wa habari, juzi tulipokuwa katika baraza tulihukumiwa takribani sote, mashtaka yetu yalikuwa yanafanana. Kama mimi nilikuwa na mashtaka mawili, moja la kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya kumkashifu mwenyekiti kwa kusema anavunja katiba, lakini la pili kwa kuanzisha mgogoro katika chama. Lakini nashangaa jana Mheshimiwa Ngulangwa alipojenga zile hoja pale za kutuhukumu, amesema vitu ambavyo sivyo. Huku tumehukumiwa hivi, huku tunahukumiwa vipi? Yote muelewe waandishi wa habari na wananchi kwa jumla wa Tanzania hii, muone chama kinavyoendelewa kuhujumiwa dhidi ya DC. Lakini mimi nasema kwamba tutasimamia katiba, tutailinda katiba kwa maslahi ya Tanzania. Hatutaruhusu mtu yoyote kuivunja hii katiba kwa maslahi yake. Tutaendelea kuhoji mabilioni ya mapesa yamekwendaje, na tutaendelea kuhoji kwa nini katiba siku hadi siku inaendelea kuvunjwa kwa maslahi ya kundi fulani. Naomba kuwasalimu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.